Kwenye mikono ya jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia hivi. Ndivyo alivyosema, akija hapa usalama wake uko mikononi mwa polisi. Na nadhani atapata ulinzi kama ambavyo naona sasa hivi polisi wako hapa wanasimamia vizuri. Mimi naitwa Lute Mugwae, ni kaka wa Mheshimiwa Tundu, ni wakili, niko Arusha.
Wanachama wenzako wanasikia, na tunatambua Watanzania na dunia nayo inasikia kupitia waandishi wa habari hawa. Tunatambua vile vile na uwepo wa familia yako yote ambayo tumeshirikiana nayo kwa muda mrefu. Wote kwa pamoja tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kurudi kwako ukiwa salama. Karibu sana uzungumze na makundi niliyokuambia kwa muda ambao utajipangia mwenyewe. Asanteni sana.
Ndugu zangu wote mliokusanyika hapa, mlioko nje, mnaotufuatilia mtandaoni, mahali popote kule mliko kwenye dunia hii, Wasalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nina mambo mengi sana ya kusema na muda najua sio rafiki. Tutayazungumza mengi kwa sababu hiki ni kipindi cha maneno mengi. Hiki ni kipindi cha maneno mengi, kwa hiyo tutakuwa na muda wa miezi kadhaa wa kusema maneno na yatakuwa mengi kweli kweli. Kwa hiyo leo, kwa sababu ndio kwanza nimefika, naomba mniruhusu nisiseme mengi sana, kwa sababu nafahamu mmechoka na mimi vile vile nimechoka kiasi. Sikumbuki ni mara ya mwisho nililala lini tangu Jumatano ya wiki iliyopita. Nimekuwa barabarani toka Jumatano mpaka leo, nchi nne. Nilianzia Ujerumani, Uholanzi, Ubelgiji na leo niko nyumbani. Kwa hiyo nimechoka na mimi kiasi. Ila nataka niwatoe hofu. Tutazungumza mengi sana yaliyo mema. Yaliyo mema. Kwa leo naomba niruhusu niseme haya machache yafuatayo. Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema sana. Katika mazingira ya kawaida kabisa sikutakiwa niwe hai na sikutakiwa niwepo leo hapa. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni wa haki, niko hapa leo na nyie. Nimerudi nyumbani. Nimerudi kwetu. Imekuwa miaka mitatu kasoro mwezi labda na wiki moja ifike ile siku ambayo hata sikumbuki niliondokaje. Miaka mitatu ambayo ilikuwa migumu sana. Leo natembea. Na ukweli kama mmeniona kwenye gari naweza nikacheza cheza kidogo. Lakini sikupaswa kuishi, achana na kutembea, achana kusimama. Sikupaswa kuishi. Sasa ukiniona nimevaa vaa hivi unaweza usielewe sana. Ingekuwa kuna uwezekano wa kuvua magwanda haya, wote mtakimbia. Wote, hakuna atakayebaki hapa. Kwa sababu huu mwili ukiachia kichwa na uso, huu mwili ni ramani ya makovu ya risasi na ya visu vya madaktari. Huu mwili una vyuma vingi hujai kuona. Huu mguu wa kulia huu umejaa vyuma kuanzia kwenye goti mpaka huku juu kwenye nyonga. Ni vyuma vitupu. Na vingine viko kwenye mikono. Huu mkono wa kushoto una chuma haunyooki mnavyoona. Kuna risasi iko chini ya mgongo hapa mahali fulani. Madaktari walisema ibaki hapo hapo ni salama zaidi kuliko kujaribu kuitoa. Kwa hiyo mwili una mambo mengi sana, una hadithi kubwa sana. Mungu wetu ni mwema. Nimekuja leo natembea. Nilipoanza hii safari wiki iliyopita, Nilianzia hospitali kwa madaktari wangu walionitibu kwa miezi 11 wa hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Ubelgiji. Wakaniambia, nikakaa nao nikaambia mimi naenda nyumbani. Wakaniambia sasa mheshimiwa, unachechemea chechemea hivi, utaweza hicho unachotuambia unaenda kukifanya? Nikaambia nitakiweza. Wakaniambia pengine ungeweza kusubiri ili tukurekebishe zaidi. Nikawauliza mnanirekebishaje? Sasa itabidi tuvunje tena mfupa hapa juu kwenye paja na tuvunje mahali fulani karibu na goti, alafu kuwekee lile liantena lile. Niambia msiendelee, mimi narudi nyumbani, mimi nimepona. Mungu wetu ni mwema na tumshukuru Mungu kwa wema wake. Mungu wetu ni wa haki. Ndio maana kuna mahali pameandikwa haki huinua taifa, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Sasa nimekuja katika utamaduni wa kawaida wa ujio kama huu, wanaoponea ponea, wanaopona chupuchupu kama mimi, wao wakikanyaga udongo mara ya kwanza wa nchi yao, wao wanapiga magoti na kubusu ardhi yao, ardhi ya nchi yao. Nilitamani na mimi nifanye hivyo, lakini hili goti halikunji, kwa hiyo siwezi tena kupiga magoti. Siku nikija kanisani, baba askofu, mkipiga magoti mkaniona nimesimama, msije mkasema huyu bwana vipi. Ni sehemu ya hiyo safari ya miaka mitatu. Siwezi tena kupiga magoti, mkono haunyooki vizuri na vitu kama hivi, lakini nimepona. Sasa naomba kabla sijaenda mbali sana nitambue hiki ambacho mara nyingi hatukisemi tunapozungumzia habari yangu. Wengi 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 mnafikiria hivi, no, huyu bwana huyu, hayo madhila aliyopitia, si ndivyo mnavyosema? Lakini naomba mfikirie wazazi wa Ben Saanane wanasemaje, au mjane wa Alphonse Mawazo, au wa diwani wetu Luena, au mjane wa Azory Gwanda, au wa yule mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, au wazazi wake Aquilina, wao wanasemaje? Mimi mzima, mimi na bahati, mimi nina bahati. Mwenyekiti, wewe una bahati, ni mzima. Na wengine wengi ambao tumepitishwa katika huu moto wa miaka 5 na bado tuna uwezo wa kusimama, sisi tuna bahati. Kwa hiyo tusikufuru sana. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa wema wake, ametuweka hai, ametuwezesha kusimama na kutoa ushuhuda, ametuwezesha kuwaonyesha watu wote dunia nzima mambo ya Tanzania hii. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Nitaka nianze na hilo. Sasa naomba vile vile nizungumze ya chama chetu. Tumepita Baba Askofu amesema tumepita katika bonde la uvuli wa mauti. Maneno ya Nelson Mandela ya tarehe 21 Septemba mwaka 1953, ilikuwa miaka 11 kabla hajafungwa maisha Robben, kisiwa cha Robben. Alizungumza kwenye mkutano mkuu wa chama cha ANC akiwa yeye amepigwa marufuku asikutane na watu zaidi ya watano, kwa hakuweza kwenda kwenye huo mkutano mkuu. Barua yake, hotuba yake ilisomwa kwa niaba yake na mtu mwingine. Miaka 11 kabla hajafungwa maisha, alisema hivi: mnaweza mkaona kwamba hakuna njia rahisi ya kufikia ukombozi, na wengi wetu tutapita kwenye bonde la uvuli wa mauti tena na tena kabla hatujafikia kilele cha hicho tunachokitazamia. Ilikuwa miaka 11 kabla hajawekwa gerezani alikokaa kwa miaka 27. Sasa na sisi ndiko tunakopitia huko. Chama chetu kimepitia kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti. Sina hakika kama tumeshatoka, sina hakika hiyo, lakini naweza nikasema hiki ambacho kimetutokea katika hii miaka 5 ni sehemu ya hiyo safari ya ukombozi. Huwa sio rahisi, kama alivyosema Mandela, it is never easy. There is no easy walk to freedom anywhere. Sasa wasioiweza hii safari tumewaona wamekimbia, wengine wamejiuza, wengine wametishwa, wengine wamelaghaiwa. Tumeona kila aina ya mambo ya ajabu ajabu. Wasioweza kutishwa na kulaghaiwa na wasiofungika wamekiona cha moto kama hiki na kama hicho cha mwenyekiti. Sasa nisiwatishe sana, nimalizie kwa kusema hivi: ile dhahabu iliyopiwa kabisa inapitia katika tanuru lenye moto mkali kweli kweli, na chuma cha pua imara kabisa kinapitia kwenye tanuru la moto kweli kweli, ili kiwe chuma imara, ili iwe dhahabu safi, lazima ipitie kwenye hilo tanuru la moto. Ili tuwe na hiki chama tulichonacho leo, hiki chenye wanachama 6,700,000, chenye matawi kila mahali, chenye viongozi wa kuchaguliwa everywhere, ili tufikie hapa tulipo, ili leo tusimamishe Dar es Salaam tangu saa 7, ilibidi tupite kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ndivyo ambavyo huwa katika historia ya binadamu. Kwa hiyo mkituangalia hivi tumekuwa langara, mwenyekiti, msiwe na hofu. Hata Yakobo si alitenguliwa kiuno? Yule Yakobo aliyeitwa Israeli, si ilibidi atenguliwe na awe langara kama mie? Sasa ikitutokea sisi na mwenyekiti na wengine, kuna shida gani? Iko shida? Ni maandalizi tu, ni maandalizi tu. Niwashukuruni sana viongozi wangu.
wa ngazi zote na wanachama na wapenzi wetu na wafuasi wetu everywhere na Watanzania hawakutuacha. Hawakutuacha. Kuna watu waliingizwa jela miezi kadhaa iliyopita, sio? Walimaliza wiki. Niwashukuruni sana viongozi na wanachama na Watanzania kwa kutusaidia katika hii miaka mitano ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Mimi ilipotokea ile siku tuliongea mara ya mwisho na mwenyekiti Dodoma pale hospitali nje pale, nikaambia mwenyekiti, hawa watu wameniumiza sana, wamenipiga kweli kweli. Hayo yalikuwa maneno yangu ya mwisho ya Tanzania kama nakumbuka sawa sawa. Nilipoamka siku 6 baadaye nilijikuta niko kwenye chumba cha baridi kweli kweli. Alafu watu wamenizunguka, nikamwona kaka yangu kwa mbali na mwenyekiti na Msigwa alikuwa mahali. Sijui nilifikaje Nairobi. Kwa sababu mwenyekiti na viongozi mliokuwepo Dodoma siku hiyo mlisema hapana, Muhimbili hapana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti binafsi kabisa. Kama usingeweka mguu chini na kusema hapana, pengine tungekuwa tunazungumzia kuadhimisha mwaka wa 3 wa Kwa mwenyekiti, nakushukuru sana, na washukuru wanachama, viongozi, na washukuru wa Tanzania. Kwa kawaida ukiwa mheshimiwa ukaumia kama nilivyoumia mie, sheria ya Tanzania, sheria inaitwa sheria ya uendeshaji wa bunge, ilitungwa sijawa mbunge mwaka 2008, inasema una haki ya kutibiwa kwa gharama za bunge ndani au nje ya nchi. Na utaratibu umewekwa mzuri tu, wenye mafao mazuri tu. Mimi sikupata hata senti moja. Lakini Watanzania na raia wa dunia hii, na huko nakwenda kidogo, walisema kama hawezi akatibiwa kwa mujibu wa sheria za nchi yake, ameumia bungeni, kama hawawezi kumtibu, aibu iwe yao. Kwa Watanzania waliomba, walilia, walijichangisha na walikuja kwa mamia kuniangalia Nairobi kwa miezi 4. Niwashukuruni sana kwa sababu nyie ndiye mliyenitibu, na niwaambieni hakuna kitu kizuri kama kutibiwa, kusaidiwa wakati hujiwezi kabisa, kusaidiwa na watu ambao pengine hata huwafahamu. Niwashukuruni sana Watanzania, Wakenya, Wabelgiji. Mimi nina mchanganyiko wa damu nyingi kweli kweli. Kuna damu niliyoipata kwa wazazi wangu walionizaa, na kuna damu ya Watanzania nisiowafahamu ya Dodoma ya tarehe 7 Septemba 2017, na kuna damu ya Wakenya wengi nisiowafahamu. Mmoja wa madaktari wangu aliniambia, tumekuwekea damu mara 3 ya ujazo wa kawaida wa damu ya mwili wako. Hiyo ni damu ya Wakenya.
Operesheni 17 na nina damu ya Wabelgiji. Operesheni 7. Kwa niwashukuru na hao wote ambao waliniwezesha na wameniwezesha kusimama mbele yenu leo kwa kunitolea damu. Nasikia nyie mliambiwa ni marufuku kujitolea damu. Wakenya walipanga foleni wakanitolea damu. Wabelgiji walinitolea damu. Na wengine walinitolea pesa na kila aina ya msaada. Nimetibiwa na Watanzania na Wakenya na Wabelgiji na raia wa ulimwengu huu. Niwashukuru wote na Mungu awabariki sana.